Na kitendo cha leo, wanahabari wako hapa, wataiambia dunia kwamba wadau leo wamechangia fedha kiasi hiki kwa ajili ya kuzisupport timu zetu, na ujumbe wenu ni kwamba tunataka tuone kombe la dunia likija Tanzania, si ndio jamani? Kwa hiyo nitoe wito kwa shirikisho la mpira wa miguu kuratibu michezo yote kwa kufuata kanuni, taratibu na sheria, ili kila mmoja aweze kwenda akiwa na uhakika anafanya nini. Hili litafanya wengine wengi wajitokeze zaidi katika kudhamini michezo. Michezo yetu inadhaminiwa na nyie, inafadhiliwa na nyie. Hii ni hamasa ya hali ya juu. Kwa hiyo nataka tuitangaze tukio hili, tukio kubwa lililobuniwa na mkuu wa nchi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwamba iteni wana michezo wenzenu mwambie, na tumewaita, tumewaambia, mmerespond. Sasa kwani watu wasijue kama mmerespond? Lazima tuwatangaze, kila mmoja na mchango wake. Si lazima tutajibuke viwango, lakini kuwa ni miongoni mwa watu ambao mmechangia kwenye michezo hii. Niliposema sio lazima tuwatangaze, ningetamani yule aliyechangia zaidi angetamani atangazwe, lakini yule aliyesema leo hii ndio nimeanza asingependa jina lake lisikike. Kwa leo hii nataka tuitangaze kwa jumla. Lakini wakati mwingine ukiamua kutoka kwenye vyombo kwa sababu mimi naichangia Serengeti Boys, Girls na Tembo Warriors shilingi kadhaa, mimi sikuzuii. Leo tumetamka 100 hapa, kesho wewe nenda tu chombo cha habari sema hapo jana kulikuwa na harambee iliyoitishwa na Mheshimiwa Rais na kuongozwa na Waziri Mkuu na waziri wa wizara. Sasa na mimi nimeguswa, naomba kuchangia milioni 200. Weke tamke tu, sitazipokea. Kwa nini ujumbe wangu ni kwamba mmefanya jambo kubwa ambalo tulitegemea. Jioni hii ya masaa haya mawili tumepata bilioni 1 na milioni 200 plus. It's a pleasure. Lazima niseme hilo. Tumefanikiwa sana. Tumeshapata tiketi za timu zetu kwenda na kurudi. Tumeshapata assurance ya insurance yao wachezaji wetu. Tumehakikishiwa pale kuwa na sare zenye ubora kutoka TANAPA na bodi ya utalii zenye nembo inayotangaza vivutio vyetu nchini, jambo la kujivunia kabisa. Tunashukuru bodi ya utalii. Tunakwenda kutangaza mbuga zetu Serengeti kwa jina lenyewe, Tembo kwa majina yenyewe, na Tawa mnaingia humo. Jambo kubwa sana, jambo kubwa sana, na nyinyi ndio facilitator. Nitazungumza hapa sana, sina uhakika simtumie neno gani ambalo na nyie mtaridhika sana kwamba tumeshukuru sana kwa mchango wenu, lakini mpate ujumbe kwamba tumefurahi, tunashukuru kwa michango yenu.
Lazima nikiri, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwamba serikali ya awamu ya sita, wewe ukiwa msaidizi wa karibu wa Mheshimiwa Rais, mmefanya kazi kubwa na kazi nzuri sana kwenye sekta yetu ya michezo, na sisi tuna imani kubwa sana nanyi viongozi wetu kwa kazi kubwa ambayo mnaendelea kuifanya ya kutuhamasisha Watanzania katika kushiriki katika michezo na kufanya vizuri. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunatambua pia kwamba serikali mmekuwa mkiendelea kama viongozi wakuu mkiendelea kutuhamasisha na kuongeza jitihada mbalimbali, na jitihada hizi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, zinakwenda sambamba na kuongezeka kwa bajeti yetu ya malezi katika timu za taifa pamoja na kutenga bajeti maalum kwa ajili ya ukarabati wa viwanja na kuanzisha shule maalum za michezo ili kuvumbua na kuendeleza vipaji hapa nchini. Mheshimiwa Waziri Mkuu, haya yote yanafanyika ili tuwe na timu bora na timu nzuri ya taifa. Katika mwaka huu wa fedha 2022/2023 tunatambua, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa jitihada zako na jitihada za Mheshimiwa Rais, serikali imetenga zaidi ya shilingi bilioni 10 kwa ajili ya ukarabati wa viwanja vya majiji na shilingi bilioni 2 kwa ajili ya ujenzi wa shule maalum za michezo. Hii ni sambamba na utengaji wa shilingi bilioni 8 kwa ajili ya ujenzi wa viwanja vipya na vituo maalum vya michezo nchini. Hii yote, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kuhakikisha kuwa tunakwenda kwa kasi katika kuendeleza sekta yetu ya michezo nchini. Aidha, tumejipanga kukarabati viwanja hivi Ili viendane na sifa na matakwa ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Afrika, yani CAF, katika kutekeleza azma yetu na ndoto zenu viongozi wetu katika kuandaa mashindano ya Afrika kwa mwaka 2027. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja na jitihada hizo, gharama za kugharamia michezo ni kubwa sana. Ili timu zetu zipate maandalizi ya kutosha, zinahitajika jumla takriban shilingi bilioni 3 milioni 766 laki 5 elfu 40 na 400, ambapo Serengeti Girls peke yake itahitaji takriban shilingi bilioni 2 milioni 572 laki 5 elfu 40 na 400, na ushiriki wa timu ya watu wenye ulemavu itahitajika takriban shilingi bilioni 1 milioni 194. Hivyo kwa vyovyote serikali inahitaji kusaidiana na wadau katika kuhakikisha kuwa vijana wetu wanakwenda kupambana na wanarudi na chochote.